Ni nani aliyesadiki habari hii ya Mwokozi aliyedharauliwa, kakataliwa na kumwona si kitu, mtu wa huzuni na uchungu mwingi, ajuaye sikitiko yetu mpendwa, amejitwika huzuni zetu, alijeruhiwa kwa dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake si tumepona. Ni nani aliyesadiki habari hii ya Mwokozi aliyedharauliwa, kakataliwa na kumwona si kitu, mtu wa huzuni na uchungu mwingi, ajuaye sikitiko yetu mpendwa, amejitwika huzuni zetu, alijeruhiwa kwa dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake si tumepona. Tunasimulia kisa cha Mwokozi Yesu aliyejitoa kuwa kafara kwetu. Alionewa lakini alinyenyekea, na kwa kifo chake sisi tumewekwa huru. Ndiye yule yule aliyekuwepo tangu zamani za kale, alishuka kwetu akafanyika mwana, na sasa yuko enzini. Ndiye yule yule aliyekuwepo tangu zamani za kale, alishuka kwetu akafanyika mwana, na sasa yuko enzini. Tunasimulia kisa cha Mwokozi Yesu aliyejitoa kuwa kafara kwetu. Alionewa lakini alinyenyekea, na kwa kifo chake sisi tumewekwa huru. Ndiye yule yule aliyekuwepo tangu zamani za kale, alishuka kwetu akafanyika mwana, na sasa yuko enzini. Ndiye yule yule aliyekuwepo tangu zamani za kale, alishuka kwetu akafanyika mwana, na sasa yuko enzini. Ni wewe na mimi tulistahili kifo, tukamtundika msalabani, akafa kifo cha aibu Kalvari. Kumbe anatufia kwa ajili yetu. Akalala siku tatu mle kaburi, siku ya tatu akafufuka. Sasa yu hai kwa kiti cha enzi, anatuombea kwa ajili yetu. Ni wewe na mimi tulistahili kifo, tukamtundika msalabani, akafa kifo cha aibu Kalvari. Kumbe anatufia kwa ajili yetu. Akalala siku tatu mle kaburi, siku ya tatu akafufuka. Sasa yu hai kwa kiti cha enzi, anatuombea kwa ajili yetu. Tunasimulia kisa cha Mwokozi Yesu aliyejitoa kuwa kafara kwetu. Alionewa lakini alinyenyekea, na kwa kifo chake sisi tumewekwa huru. Ndiye yule yule aliyekuwepo tangu zamani za kale, alishuka kwetu akafanyika mwana, na sasa yuko enzini. Ndiye yule yule aliyekuwepo tangu zamani za kale, alishuka kwetu akafanyika mwana, na sasa yuko enzini. Tunasimulia kisa cha Mwokozi Yesu aliyejitoa kuwa kafara kwetu. Alionewa lakini alinyenyekea, na kwa kifo chake sisi tumewekwa huru. Ndiye yule yule aliyekuwepo tangu zamani za kale, alishuka kwetu akafanyika mwana, na sasa yuko enzini. Ndiye yule yule aliyekuwepo tangu zamani za kale, Alishuka kwetu akafanyika mwana, na sasa yuko enzini. Tunasimulia kisa cha Mwokozi Yesu aliyejitoa kuwa kafara kwetu. Alionewa lakini alinyenyekea, na kwa kifo chake sisi tumewekwa huru. Ndiye yule yule aliyekuwepo tangu zamani za kale, alishuka kwetu akafanyika mwana, na sasa yuko enzini. Ndiye yule yule aliyekuwepo tangu zamani za kale, alishuka kwetu akafanyika mwana, na sasa yuko enzini.